Nyingi, lakini watu wa Morogoro mmepata bahati ya duka la Fred Vunja Bei kuwa hapa Morogoro. Nani kama Dr. Samia? Haya ni matengenezo mazuri ambayo Dr. Samia ameyaweka kwa wawekezaji wa ndani na wawekezaji wa nje wanaotaka kuwekeza Tanzania. Leo ndugu yetu kijana mwenzetu amekuja kuwekeza katika manispaa yetu ya Morogoro na wilaya yetu ya Morogoro, tumuunge mkono. Mimi nafahamu bidhaa zake zina ubora, nguo zake madhubuti, lakini watu wa Morogoro tumempa masharti mawili: bei ya Morogoro iwe ya chini kuliko maeneo mengine. Hilo jambo ambalo tumekubaliana watu wa Morogoro. Lakini jambo la pili, tumekubaliana watu wa Morogoro, Fred Vunja Bei tunamjua, lakini asiuze za aina moja. Morogoro oye! Nisikilizeni, tumempa masharti mawili. Moja, tusikilizane na watu. Moja, nguo zitauzwa nusu bei hapa Morogoro. Lakini la pili, tunajua Fred Vunja Bei, lakini auze jezi za aina zote. Nafahamu wananchi nao wanataka kuziona jezi katika duka la Fred. Watu wa Simba wanataka kuziona jezi katika duka la Fred. Watu wa Azam wanataka kuziona. Simba oye! Wananchi, wananchi, watu wa Simba wote mikono juu. Wananchi Dar es Salaam, Young African wote mikono juu, wote mikono juu. Wayanga naona wako wengi wameshinda. Naomba nizungumze jambo la pili. Narudia.
Ripo TV, we made it for you.